Usifadhaike moyoni mwako. Haleluya, haleluya. Unajua kuna watu hawatambui thamani walionayo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana, na ndiyo maana Yesu Kristo aliingia gharama ya kumwaga damu yake ili akununue wewe uwe wake. Kwa hiyo umefanywa kuwa wake. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ni mali ya Kristo. Ikiwa ni mali ya Kristo, manake hupaswi kuogopa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Ukiwa wewe ni mali ya Kristo, manake hupaswi kuogopa kitu chochote. Maadamu aliye ndani yako ana nguvu, hupaswi kuogopa. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana, usijione ni mtu usiyefaa. Kuna watu wanajidharau, wanajiona ni wa kawaida. Sikiliza nikwambie, gharama aliyoingia Mungu kwa ajili yako ni gharama kubwa sana. Yesu ilimbidi amwage damu yake, kifo chake msalabani. Biblia inasema akamnunulia Mungu watu wa kila lugha na kabila zote. Kwa hiyo wewe ni mali ya Kristo, na ikiwa ni mali ya Kristo, manake unatakiwa utembee kifua mbele, ukijua ya kuwa Bwana yuko pamoja na wewe, ukijua uliye naye ana nguvu ya kuponya hata ugonjwa uliye naye.
Shikilia urekodi nikaturekodi dirisha
Mtu mmoja anayenielewa aseme amina. Ukimwamini Yesu usiwe na mashaka. Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Aliingia gharama kubwa pale msalabani, akakununua, amekufanya kuwa wake. Kwa hiyo usiogope. Huo ugonjwa ulio nao ni kitu kidogo sana mbele za Bwana.
Amina.
Hilo tatizo kwenye ndoa yako, hilo tatizo la tumbo la uzazi, sikiliza, ni tatizo dogo sana mbele za Bwana.
Amen.
Maadamu wewe umenunuliwa na wewe ni mali ya Kristo, nataka nikwambie unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nataka nikwambie hata kama ulikuwa hauna amani utapata amani kwa jina la Yesu. Utatoka ukiwa na amani, kwa sababu Yesu Kristo aliye amani ya kweli yuko ndani yako. Kwa hiyo tegemea, tarajia kutoka ukiwa umeshinda na ukiwa na amani katika jina la Yesu aliye hai. Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Napenda nichukue nafasi kumshukuru mtumishi wa Mungu Nabii Samueli pamoja na mama mchungaji kwa kuniamini kunipa nafasi hii. Huwa naamini kitu kimoja, ukiona mtu kasimama hapa, ukiona mtu kasimama hapa, manake ni majira sahihi ya Mungu yameachiliwa na yameruhusiwa ili mtu yule asimame.
Amen.
Hakuna mtu anayesimama kwa nguvu zake, kwa akili zake.
Amina.
Lakini ukiona mtu kasimama mahali hapa, amini kabisa ni neema ya Mungu, ni wakati na ni majira sahihi ambayo Mungu ameyaruhusu mtu yule asimame.
Amen.
Na unaposimama mtumishi wa Mungu mahali hapa, jitahidi sana kuandaa moyo wako vizuri, kwa sababu hakuna mtumishi atasimama mahali hapa asiwe na neno la Kristo. Manake kuna neno ambalo Bwana amenipa ili uvuke. Kwa hiyo uwe makini katika kusikia.
Amina.
Hakuna mtu anayesimama kwa sala, ni majira sahihi. Mungu awabariki wazee wetu wa kanisa kwa nafasi mlionipatia.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Mungu awabariki praise team. Kwa kweli mmetoa muda wenu na mmeacha mambo mengi sana, lakini mmeamua kuutoa muda wenu mwingi kuja kumtumikia Yesu. Mungu atawalipa msipozimia moyo. Mungu awabariki watumishi wa Bwana, wasaidizi wa mchungaji. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Msipozimia moyo, kazi yenu sio bure. Mungu alibariki kanisa lake. Haleluya.
Amen.
Mungu atawabariki msipozimia moyo. Haleluya.
Amina.
Mtume Paulo anasema ninakaza mwendo, ninavipiga vita vya imani vilivyo vizuri, na mwendo ninaupiga. Kwa hiyo vita vya imani unavipiga. Haleluya.
Amina.
Mungu atakubariki usipozimia moyo. Endelea kuvipiga vita vya imani. Haleluya.
Amen.
Maana duniani hapa tunayo dhiki, lakini anasema jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Aliyakausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sikuachi ukiniamini. Aliyakausha maji ya bahari ya Shamu, orata, akasema sikuachi ukiniamini. Aliyakausha maji ya bahari ya Shamu, akasema sikuachi ukiniamini. Aliyakausha maji. Reta barabasata rabasanta rabasanta rabasata rapasanta rabasheta rabakonte rebasanta rabasia rata bosherimantere setere mantarabaso rotere mantere mantoresika ratesha ba retese preita gablesha tozarita retoshia presa teza roto rotisha raplesa taya repetize rianta rateshika tori manta yanta. Bahari ilipomwona iliachia njia. Rikateza kataribo ratashikatea. Bwana nataka ukae katika ibada. Bwana nataka ukae katika mkao wa ibada. Rekesita rabashata ripaseketea rilo repashetaramando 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 rapasete parabosi rapasete parabosi itaramanderebosa kata. Ni nyakati za kutembea katika Bwana, ni nyakati za kumkimbilia Bwana, ni wakati wa kuwa serious na Yesu, ni majira ya kuwa serious na Bwana. Reketeteteteteteta. Sio wakati wa kuigiza kwenye wokovu, sio wakati wa kuigiza kwenye wokovu. Ni saa ya kumwamini Yesu zaidi, ni saa ya kumkimbilia Bwana zaidi ya ulivyomkimbilia katika vipindi vyote. Ni wakati wa kumwelekea Bwana kuliko majira yeyote uliyomwelekea Bwana. Ni majira ya kumkimbilia yeye kuliko wakati wowote uliomkimbilia Bwana. Kanisa ni wakati wa kumkimbilia Bwana kuliko ulivyomkimbilia majira yeyote. Huu wakati sio wa kucheza, huu wakati sio wa kucheza. Rekepatatatatatatata. Mwambie Bwana, nipe neema, nipe neema, nipe neema. Mwambie Bwana mahali ulipo, nipe neema, nipe neema. Sio wakati wa kucheza na wokovu. Maanisha, maanisha. Nimekuja nikwambie, maanisha, maanisha. Sio wakati wa kucheza na dunia. Mambo yaliyotabiriwa katika Danieli yamekuja. Mambo yaliyonenwa na Danieli wakati ule sasa yanatimia. Ni wakati kanisa lijue, ni wakati kanisa lijue, ni wakati kanisa lielewe, ni wakati kanisa lielewe. Majira tunayoyaendea yanahitaji uwe na nguvu za Mungu, yanahitaji uwe na mamlaka ya Kristo. Sio wakati wa kucheza kanisa. Reketa paraba, reketa paraba, reketa paraba. Ndio. Natamani uijue mamlaka. Roho Mtakatifu akaniambia, watu wangu wanatakiwa waijue mamlaka niliyowapa, kwa sababu nyakati tunazoziendea ni nyakati ngumu. Usipokuwa na mamlaka hii, hautaweza kushinda mahali popote. Nataka nikwambie, mazingira yote na dalili zote zilizopo zinaonyesha kuwa mpinga Kristo tayari amekwisha ingia, Kanisa linatakiwa kujipambanua, kujielewa. Sio majira ya kupoteza muda, ni wakati kanisa la Bwana lijipambanue, limjue Mungu linayemtumikia, limwelewe Mungu liliye naye. Karenda Masata. Bwana akaniambia, liambie kanisa lijue mamlaka iliyopewa katika Kristo Yesu. Kanisa lisipojua hii mamlaka liliyopewa litaendelea kupigwa, litaendelea kushindwa. Lakini kanisa likijua hii mamlaka liliyopewa halitayumba, halitayumba.